Lakini ukweli wa kwamba tusikanye na makosa ya waumini waliomo kanisani, nao tukikanya tunatakiwa tupotee. Ni udhalilishaji. Nimeambia katika moja ya kitu ambacho kimetibua, kimenileta mimi kwenye hatari kubwa, ni vile nilivyomkemea Sifa. Yaani moja ya clip iliyoenda viral na kuingia mahali mbalimbali na kujadili kwamba huyu atakuwepo duniani hadi lini. Clip iliyoharibu, yani iliyoharibu, iliyonileta kwenye mijadala mikali ya kwamba atakuwepo duniani hadi lini, huyu atatusumbua hadi lini. Ile clip niliyomkemea Sifa hii. Yaani mtu ambaye tunaona anadhalilisha mpaka waumini pale kanisani kwake. Anawadhalilisha, yani anadhalilisha, anasema binti ana maziwa utafikiri ya bibi. Anasema nitatoa nyingine kwa mwenyewe, ningechukua la kwako, anasema zaidi ya hayo maziwa ya bibi. Kuna mara kadhaa mpaka wakati wa kemea, kuna mara kadhaa niwaambia Sifa na alikuwa na kaziwa kengine kaa tatu hapa katikati. Kalianza kuota kati. Ule haukuwa udhalilishaji ule. Nikumbushe na nielezee jambo lingine kwamba katika kitu ambacho mimi sitakiweza na naamini sio neno la Mungu ni kuiona hatari na hali mbaya na kuendelea na jambo lingine kwa kujifanya kana kwamba haujaiona. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu kazi yake ni kushughulikia kile kinachoonekana. Ni kizuri kiasi gani unakielezea, ni kibaya kiasi gani unakielezea. Yesu katika kuhubiri kwake kote, asilimia 98, 99 au 100 kabisa mahubiri yake yalikuwa yakitokana na linaloonekana, linalotendwa na ama habari yoyote anayokuwa amesikia. Kwa maana kuna mara ipoletewa tu habari kwamba Wayahudi fulani zimechanganywa dhabihu zao na damu zao, hapo hapo akaanza kusema hivi, mnadhani kwamba wale ni wenye dhambi sana kuliko ninyi? Halikadhalika ninyi mtakuja kufanyiwa vivyo hivyo. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo mahubiri ya Yesu yalianzia penye tukio lolote aliloliona. Tofauti sana na hiki ambacho kinatajwa sasa hivi kwamba ndiyo neno la Mungu, yaani kuliacha tukio au kumwacha mtu mwingine kabisa. Ambao mtu analia, onyesha hata kusema pole, onyesha hata kuumia, onyesha hata hisia za kwamba umeona kile kinachofanyika au alichofanyiwa. Huo ndio ubinadamu. Inawezekana kabisa wale ambao wamejipambanua kwamba wana roho mbaya, ni kamati ya roho mbaya, katika kitu hawataki kusikia, hawataki kusikia ikiwa kuna baya lolote wamefanya mtu mwingine, hasa ambaye ana damu ya kunguni kwa tafsiri yao, hawataki kabisa wasikie anaongea, anaonyesha hisia za kuumia. Lakini mimi naamini ni mwanadamu ambaye tuna sifa. Mungu alituruhusu tuwe wanadamu na sifa za kuwa wanadamu. Hatuna damu ya kunguni, tuna damu tu kamili ya mwanadamu, na Mungu akiona vema anaweza akatuokoa na mikono hii mibaya, akaja kuzileta nyakati ambazo waliokuwa wanalia wakacheka na waliokuwa wanacheka wakalia. Kusema haya, nataka niwajulishe tu kwamba hapa tulipo tunapita, nchi inapita kwenye bonde la uvuli wa mauti, hususan watu tunaoweza tukawa tunapinga maovu. Tunapita kwenye kipindi hatari kibaya haijawahi tokea, kwa sababu kwa kadri linapofanyika tukio baya ndivyo wabaya wanaona njia ya kulizima lile tukio Ama kuwatisha watu wengine wasijaribu kupinga mabaya ni kufanya baya lingine kubwa kuliko. Bwana Yesu asifiwe. Hawarudishiki, hawaonyeki, hawalaumiki, hawalalamikiki. Yaani mkilalamika, mkiwalaumu, mkijaribu kuambia kwa nini msiamini binadamu wengine nao ni wako kama nyie, wako kama watoto wenu, wako kama wazazi wenu, wako kama ndugu zenu. Yaani hapo ndo unayacharua majini yao. Hapo majini yao ndo yanacharuka, wanaanza kusikia hivi tu. Kwa hiyo hapa tulipo ni katika bonde la uvuli wa mauti, ambao utakapolalamika wale watu majini ndo yanaamka zaidi. Utakapolia majini yanaamka zaidi, yani kama wanakuwa wanakitaka. Ukilia, yes, tulitaka ulie hivi. Kamenoga akaliepo na mwingine. Unaona kama wanaona, yani wakiona mahali watu wanalia wanasema hii kamesikika vizuri kamziki aka, acha ikiwezekana tukafinye na mwingine yule naye aliyepo, tukafinye na kule naye aliyepo. Lakini katika hali yoyote nasema ni wajibu wa mwanadamu yoyote mwenye ubinadamu kupinga haya, kukemea haya, kuyakataa haya na kuwakumbusha hawa kwamba hamtaendelea kuwa katika hali hiyo na uwezo huo wakati wote ulio mbele yetu. Upo wakati ambao mbingu, ambao Mungu anaweza akageuza hiki kibao, akageuza haya mambo yasiwe haya, yasiwe hivi, tusiwe hapa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hata kama hayatageuka, tuendelee kuongea, kwa sababu najua vita vishinde kwa njia yoyote. Hata ukitia huruma wakabaki tu wakasema ila tumewaonyesha, ukatia huruma, tumia njia yoyote, lakini onyesha kwamba jamani, acheni, panauma, pataendelea kuuma hata mkiacha, lakini ebu acheni. Bwana Yesu asifiwe. Yani hata tu kishindo yote, onyesha ujinga, onyesha huruma, waambie kushinda, mmeshinda. Hakuna cha kuwafanya kushinda, mmeshinda. Kwa sababu nimekwambia kwa kadri unavyolalamika ndivyo majini yao yani raha inawaongezekea. Hawasikii kukumika, hawasikii ubaya wote. Mimi binafsi kwa njia yangu mimi nasema hata tukiwaonyesha kwamba mmeshinda, watu wa Mungu, mmeshinda. Nyie ni wakubwa kina blaza, nyie ni wakubwa. Haya sasa tuacheni tupumuepo, kwa sababu sasa ni mimi nataka mfahamu, na ndio maana hata jana nimewambia nikasema nataka dakika yoyote kasikia tangazo ambalo mpaka matumbo yakavurugika, kwa sababu kila tu inapotokea nimeongea jambo lolote la kuonya kwa namna fulani, yaani cha kwanza ni kama kuna mtu kawekwa tu mahali fulani kwamba Mbarikiwa akiongea jambo lolote la kuonya, hebu angalieni mitego yote tuliotega pa kumnasia, tutumie upi kati ya huo? Tuanze na lipi? Tutumie upi? Leo nikiwa mahali fulani nimeshangaa sana, nikawa naambia mtu fulani kisa fulani cha hatari zangu za hapa na pale. Naongea tu hapo nakuta simu hiyo hapo. Au naambia kisa fulani kile pale. Ni kama haya mambo hayaendi sasa kwa nguvu hii na kwa uelekeo huu, ila nahisi upande ule Kuna utata mkubwa kule ninakosema hayaendi kwa utaratibu huu, ni kama kwenyewe kumetulia. Nakuta simu hii hapa. Bwana, sasa bwana, maisha haya bwana. Nikasema hapana, hata mimi najua kwamba limadamu nitatoa clip ambayo itaonekana nimepinga ubaya fulani, na ule ubaya unaonekana ni kama kuna watu ambao wanachomwa mioyo, tayari nakuwa nimeingia kwenye kuona hivi mitego na nitegwa mitego mingapi. Kwa nini sasa hivi usifiatuliwe ule? Kwa nini usifiatuliwe ule? Nikasema hapana, kama hiyo ni mitego kufiatuka, na ifiatuke tu, isipokuwa kuzima sauti ya haki, kwamba sasa tufike mahala tujifungie ndani, namo tutajiua, namo tutajiua, walau tubaki na haki ya kulia, tubaki na haki ya kulalamika, tubaki na haki ya kuonyesha hisia za kwamba hili si sawa. Na hili ikifika mahala hata haki ya kuonyesha hisia kwamba hili si sawa inawafanya wanaamka, hey, jamani, huyu mtego, fyatua ule wa pale, fyatua ule kule. Wewe fyatua tu, fyatua tu, fyatua. Vyovyote tutakavyoishi, popote tutakapoishi, hali yoyote tutakayokuwa nayo, inawezekana Mungu alitaka ndio iwe ndio hiyo. Kwa sababu sasa angeweza kutufanya punda, tungekuwa tukibeba mizigo muda wote, yeye bado angeona vema. Angeweza kutufanya kengele, tuwe tunalia muda wote, tusingekuwa na la kufanya. Kwa kadhalika, tukiwa kama ni wanadamu ambao hatukuwa na haki ya kukutwa na mabaya, akaona sisi ndo aruhusu mabaya yatukute kila wakati, hakuna jinsi, tutayapokea. Tumo duniani, hatukupiga kula za kwamba tuwemo. Alichagua yeye tuwemo, aliyaona maisha tutakayoishi, na sisi tutatazama kwake tu, kwamba Mungu, aina yote ya maisha unayoona ndiyo tunayotakiwa kuishi na tuishi. Kwa kweli hatuamini katika maisha ya mateso, hatuamini katika maisha ya machungu, hatuamini katika maisha ya maumivu, hatuamini. Na najua kabisa tulikuabudu ili tuepuke uchungu, tuepuke maumivu, na tumetafuta kufanya kila lipasalo mwanadamu kulifanya, lisilo la kuumiza mwingine, la kumuonyesha mwingine anayeumiza wengine madhara na maumivu anayoyapata yule. Tumejaribu kutimiza wajibu wa binadamu kama mshahara wake, kama njia yake imepita kwenye kuumia zaidi sisi. Hiyo nimesema kwa kweli hatuna la kufanya, na wafanye tu wanalotaka kufanya, ila mimi binafsi nitabaki katika njia ile ambayo ilimpasa mwanadamu kuipitia. Kwa hiyo nataka tu endelee kukumbusha kwamba akina sisi tunapita katika bonde la uvuli wa mauti. Nchi ama akina sisi ndani ya nchi tuko katika wakati mbaya sana, mbaya sana, mbaya sana. Na kwa kadri tunavyoonyesha tu kwenye wakati mbaya, tunachochea sana nyoka hawa wajione wanafanya kazi nzuri. Lakini kwa bahati mbaya, hata anayefanya kimya kimya mazuri au mabaya hasemi semi, kama huyu mzee Ali Kibao, huyu Ali Mohamed Kibao alikuwa hasemi semi. Inawezekana tu kuna mambo alikuwa anafanya fanya, sasa baadaye kuna vitu ambavyo nikawa nahisi huenda kwenye masuala yao ya intelligentsia humo, huenda kuna vitu walikuwa nahisi pengine alikuwa anafanya ambavyo Na vikao vyenyewe ambavyo mimi ninachosema siku zote, hakuna kosa ambalo adhabu yake ni kifo. Auaye kwa upanga atakufa kwa huo. Hata kama kuna kundi linalopanga mabaya, tuambiwe watu wa dini, tuambiwe wahubiri wa kweli kwamba ongeeni na kundi lile juu ya yale mabaya yanayopanga. Tuambie, ikishindikana ndo wachukua hatua hizo. Hakuna adhabu, hakuna kosa ambalo adhabu yake ni kifo. Inawezekana wakamtuhumu kwamba alikuwa si msemaji, lakini ana mambo anaendesha chini chini yenye madhara kwa jamii, yenye hasara kwa watu fulani. Lakini hawa watu mimi nawatangazia kwamba yeyote anayefanya kosa lolote, mkishindwa kuongea naye, hebu tuambieni sisi watu wengine ambao sauti zetu zipo kwa ajili hiyo, tuambieni. Lakini auaye kwa upanga atakufa kwa huo, bila kujalisha ni sababu gani. Hayo maandiko taendelea kutangazia kwamba hata kama connection yenu imara kiasi gani, mnyororo wenu ni imara kiasi gani, lakini auaye kwa upanga atakufa kwa huo. Mungu atakuja kuinua waovu tu watakao lipa kisasi kwa niaba yake ama kwa ajili ya yale ambayo wewe ulikwisha kuyafanya. Kwa sasa ukiangalia ni kwamba yule mzee kwa sehemu kubwa wengi tumefahamu mpaka alivyotekwa na kuuawa. Alikuwa si msemaji. Kwa hiyo shida si mdomo. Shida si mdomo. Kumbe ukiwa unaongea utatekwa, utafungwa, utauawa. Kumbe ukiwa umenyamaza pia unaweza ukatekwa, ukafungwa, ukauawa. Kumbe swala tu ni watekaji wenyewe, wauaji wenyewe wamekuchukuliaje. Kwa sababu kama akina sisi karibu kila kitu ni matusi. Na kuna baadhi ya vijana walisema kwamba kusema ubaya, ukisema ubaya wa rais au wa spika wa bunge au wa diwani, mtu yoyote akisema ubaya nyoka naye. Hao wanaonyoka huenda ndo watanyoka kwa njia hiyo. Kijana mwingine akasema kutwa nzima unamtukana rais na kisimu chako unatukana rais, tukikupoteza polisi wasikutafute. Nasema wewe kipimo cha hili ni tusi lenyewe unalipima kwa vipimo gani? Yaani wewe sasa sawa, polisi hawatatafuta kwa sababu wewe ndo kila kitu. Lakini lazima na wewe tuongee na wewe, kipimo cha hili ni tusi wewe utakipima kwa vipimo gani? Ni vema sana sasa ungekuwa unampoteza huyo mtu, unatupa taarifa ili tuache. Kwa sababu inawezekana hata siku nyingine tukasema rais kaleta ndege, ukasema ametukana tusi. Kwa nini usiseme kaleta Boeing kabisa? Nasema ndege tu, utafikiri ni kandege. Kandege kanakoruka juu. Kanakotaga mayai. Yaani ni lolote sasa utatuhumu ni tusi. Tukitumia neno rais kaleta ndege, huyo apotee. Anashindana mamlaka. Kwa nini asiseme rais kaleta Boeing 737 Boeing sijui si bombaja si nini? Kwani asiseme kabisa, asikamilishe? Anamtukana rais, anasema kaleta ndege, eti ndege kanakotaga. Kwa sababu si ni wewe sasa utaanza kujazia mbele, kwa sababu kipimo cha lipi ni tusi, umebaki nalo ni wewe tu. Na wale unaojua huyu ana damu ya kunguni, lolote atakalosema, hata akisema ongera makamu wa rais kwa kukemea hili jambo, tusi. Amekemea nini? Hayo matusi hayo. Ongera kwa hili, kwa nini mnamsifia yeye mwenyewe? Wewe hilo ni tusi. Kwa hiyo Alimada nani anatukana matusi wanayo wauaji hao, watekaji hao? We are not safe. Hatuko salama. Tuko salama. Sasa jibu ni nini? Tujifungie ndani. Tukisema Mungu naweza, yuko wapi? Anaweza nini? Lazima unatusema ni sisi. Lazima useme na sisi kwamba anaweza huyo Mungu kutupiga sisi. Yuko wapi? Umetukana tu. Nimeambia katika moja ya kitu ambacho kimetibua, kimenileta mimi kwenye hatari kubwa, ni vile nilivyomkemea Sifa. Yaani moja ya clip iliyoenda viral na kuingia mahali mbalimbali na kujadili kwamba huyu atakuwepo duniani hadi lini. Clip iliyoharibu, yani iliyoharibu, iliyonileta kwenye mijadala mikali ya kwamba atakuwepo duniani hadi lini, huyu atatusumbua hadi lini. Ile clip niliyomkemea Sifa hii. Yaani mtu ambaye tunaona anadhalilisha mpaka waumini pale kanisani kwake. Anawadhalilisha, yani anadhalilisha, anasema binti ana maziwa utafikiri ya bibi. Anasema nitatoa nyingine kwa mwenyewe, ningechukua la kwako, anasema zaidi ya hayo maziwa ya bibi. Kuna mara kadhaa mpaka wakati wa kemea, kuna mara kadhaa niwaambia Sifa na alikuwa na kaziwa kengine kaa tatu hapa katikati. Kalianza kuota kati. Ule haukuwa uzalilishaji ule. Amesema mwenyewe mara kadhaa. Leo hii tunakuja ku back up kwenye ile eneo. Ile clip ile ndio iliyoamsha, imeamsha haiwezekani. Yani anazalilisha, ametawala waumini pale kanisani, anafanya anachokitaka, anazalilisha ubinadamu. Hebu angalieni kuna mitego mingapi tuishatega. Fiatua ule pale, fiatueni na ule, fiatueni na sawa, fiatueni tu. Fiatueni tu. Nikisema makosa yenu kule unasema watu. Nikisema makosa ya waumini hapa unawatawala. Huna hekima. Sikia, sisi wengine tupo duniani kutengeneza njia ya Bwana, mapito ya Bwana, mfano wa Mungu alivyotaka mwanadamu awe. Kwa hiyo tukiwa hapa, kama wewe hautaelewa, tutaongea walioko hapa watakapokwenda kwenye mwendo fulani, na wewe utakiri na kusema kwa kweli njia ya watu wenye haki ilikuwa kwa sura kama hii. Sasa kama wewe tukikujia kule tukakemea uuaji wako, wizi wako, unang'aka unatoa macho hivi. Tukakemea tabia fulani chafu hapa, unang'aka macho unatoa hivi. Tufanyeje sasa? Tufanyeje sasa? Tuhubiri nini? Kuna kijana mmoja alipoona mama ametoa clip fulani, huko nyuma alikuwa anaunga mkono, hata sasa kuingia ndani ataelewa mwenyewe, lazima anafuatilia. Mama anaunga mkono, ni kama anatoa clip fulani ya ndoto yake ya haya ambayo yako mbele yetu huku. Mama analia na kuonyesha maumivu. Kapiga kelele kasema safi sana, kidumu Chama cha Mapinduzi. Nasema hakuna shida kaka. Kama Chama cha Mapinduzi chako kinadumu sana, kama mtu analia hivi na kidumu tu, mimi ninachofanya ngoja nikuhide hapa, usiwe na uwezo wa kucomment kwa sababu najua kuna jambo unalitaka. Mimi nakujua. Unaposema kidumu Chama cha Mapinduzi, huyu mtu anatoa klipu ya machozi na machungu alionayo na ndoto yake na hatari ambayo ameiona kwenye moja ya mitego umefiatuliwa ule pale na ule anauona ule anauzungumza ule mtego ule. Alafu wewe unasema safi sana, kidumu Chama cha Mapinduzi. Nikasema haina shida. Wewe tukuahidi, nadhani unataka mapambano fulani.
Unataka tuanze tukutaje taje jina, na wakati umeshajua mamlaka hii kwa sisi, hata tukitaja kwamba mtu huyu amefanya hiki na hiki na hiki, hawezi kutusikiliza. Na kwa kuwa sasa ndo unashabikia kidumu Chama cha Mapinduzi kwa sisi kulia, hapo ndo kabisa hawatasikiliza kabisa hapo. Hawatasikiliza kabisa hapo. Lakini ukweli wa kwamba tusikanye na makosa ya waumini waliomo kanisani, nao tukikanya tunatakiwa tupotee. Ni udhalilishaji.